Wa Kenya.
Itakuwa aibu tu ati Masai ndo anatusumbua Nairobi.
Unajua watu wenye wako hapa ni kama ni wajai andikwa kazi. Bado unajua mtu mwenye ameandikwa na serikali bado anaumia.
Nyaka chieng' nowe.
Mtu anakatwa anarudi kwa nyumba na payslip peke yake. Anarudi na ile karatasi. Alafu unakuja kusema hapa William Samoei aongoze 30 years.
Tusi Raila.
30 years nikuulize, William Samoei akiongoza, wewe unafikiria utakuwa na ina wa peke yake kuvaa ama utakuwa umevaa kamba? Kama saa hii vitu tulikuwa tunanunua 10 bob, sasa zimezungushwa zote ni 30 bob. Alafu unapata mjinga mwingine mwenye kwenda shule anakuja kutuambia hapa William Samoei 10 bila break. Mimi nataka niwaambie, sisi shida tuko nayo hapa Kenya, William Samoei lazima aende nyumbani. Na tuogopi. William Samoei lazima aende na tuogopi. Hata kama amepatia wachezaji pesa, wapatie.
Sema hela, sema Ruto totam.
Mimi kitu nimeshangaa, pesa ya kupatia wachezaji yuko, lakini ya maendeleo hakuna.
Hata kwa dawa labda uniue.
Ati William Samoei Ruto yeye ukimwambia ati afanye maendeleo hakuna, lakini pesa ya kugawa watu wako nayo. Wacha nikuambie, wachezaji ni 10 na ni 24 peke yake, lakini kitu ujue hizo 24 votes ndio zitakupigia. Wenye wamebaki hata bibi yako atakupigia kura, hata Shalini mwenyewe akupigii, kwa sababu hata Shalini mwenyewe jua umemfikisha kwa ukuta, ni mtoto wako, lakini anajua umemfikisha kwa ukuta. Kama ule peke yake imepanda, wale malaya walikuwa wanapanga nani anawanunua? Siku hizi wanajaribu kukuita, huwezi enda. Utaenda utawapatia karatasi, pesa yenyewe huna. Malaya siku hizi wamesongesha, wenye walikuwa wanakupatia shot na 200, wenye walikuwa tulia bwana, mtu wa serikali tulia.
Malao ni nini? Mr. Speaker, control the house.
Mtu mwenye alikuwa anauza mwili yake pale Nyamabila alikuwa anakupatia shot moja na 100, lakini saa hii anakubembeleza na 20 bob.
Wewe ulijuaje? Ulijuaje shot moja ni 100?
Kwa sababu.